Mara baada ya Godluck Gozbert kuchoma gari, Masanja mkandamizaji alikuja hadharani na kusema hivi: jamani, kwa yeyote yule ambaye alipewa gari ama anataka kuchoma gari basi asichome, anipe mimi hapa. Sasa video hiyo ya Masanja bwana ikawa ina trend na vile ambavyo alikuwa akizungumza ya kawa ina trend huku na huku. Sasa hii leo ambapo CCM alikuwa anatimiza miaka 48 huko Dodoma, Masanja mkandamizaji akakutana live kabisa na Nabii Mkuu GeorDave. Kwa hiyo Masanja bwana akamsalimia pale kama ambavyo unaona katika video clip, lakini pia GeorDave akampiga Masanja shilingi milioni 2 za Kitanzania. Masanja akazungumza katika video clip hii kwamba nimepigwa milioni 2 lakini pia nyota yangu bado ninayo. Yaani nimepigwa milioni 2 lakini pia nyota nimebaki nayo. Kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba oh, Nabii GeorDave akikupa pesa nyota yako anaichukua sijui nini na nini. Sasa ya Masanja amesema kwamba nimepigwa milioni 2 lakini pia nyota nimebaki nayo. Sasa je, mimi najiuliza hapo hapo fahamu ama amejua kwamba nyota haijachukuliwa ama iko vipi? Basi nadhani hili ni dongo ambalo alikuwa akilipiga upande wa pili kwa Godluck Gozbert kwamba wewe kijana unasema nyota yako imechukuliwa, lakini mbona sisi tunatumia pesa za nabii mkuu lakini bado nyota zetu zinabaki kama zilivyo. Sikiliza video clip hii kisha utoe comment.
Hii hapa.
Ladies and gentlemen, bwana wale, katika pita pita zangu Dodoma nikaona mbona kama kuna msafara. Nikasema kuchungulia bwana wale. Basi nikamwona sasa nabii mkuu. Nikasema baba, mimi hatuwezi kuonana hivi hivi. Na bwana jiwe limetoka bwana. Sasa jiwe limetoka na baba hapa imetoka na nyota zimebaki.